Oa vipi hapo?
Fresh kaka.
Kama kawaida. Oa sema nini? Kuna watu tunawaulizia.
Mtu gani mnaulizia? Jamani, kusema kweli mimi ni mwenyeji katika hichi kijiji. Tena hakuna mtu ambaye anifahamu katika hichi kijiji. Lakini kwa hizo picha mlizonionyesha nyinyi, mimi jamani siwajui kabisa, yani sijawahi kuwatia kabisa katika macho yangu. Sijui mnanielewa jamani. Labda sasa mimi cha kuwasaidia kama washikaji wangu, mngeenda kwenye kijiji cha pili huko mbele, labda huko mnaweza mkawakuta, lakini kwa hapa hakuna kabisa, sijawahi kuwaona.
Una uhakika unachokizungumza?
Nina uhakika kabisa ninachokizungumza kwa sababu mimi ni mwenyeji katika hichi kijiji.
Sawa. Wewe endelea na safari zako. Sisi tutajua wapi tutawapata hao watu. Oya. Mmegundua nini kwa huyu kijana? Baada ya kumuonyesha picha alikuwa na wasiwasi. Au nimeona peke yangu?
Sio wasiwasi tu. Yule kuna kitu anakijua afa anatuficha. Nimemuona yuko na hofu sana.
Oya. Hapo mmenifumbua. Yule kuna kitu itakuwa nakijua na ndio maana akashtuka alivyoziona zile picha. Jamani, kusoma tujue hata picha tuone. Unaonyesha kabisa kuna kitu anakijua. Tusio wajinga kiasi hicho. Yule anaujua kweli.
Ni kweli Mangaka. Yule anawajua. Ni dhahiri shairi kabisa ametukataa.
Hakuna cha kupoteza basi hapa. Kama vipi tumfuateni? Huu ndio muda kumfuatilia huyo. Tokeni.
Da. Mbona naanza kupata wasiwasi? Nahisi kitu fulani hivi. Na nabaki nikijiuliza. Hivi Jeni ndiye yule yule Jeni Jenifa ninayemjua au ni mwingine? Najiuliza kwa sababu katika Jenifa ambao nawajua zaidi labda Jennifer Lopez almaarufu J-Lo, mchezaji wa movie, mwimba muziki aliyecheza movie ya Anaconda miaka ile. Na yeye mwenyewe basi namjua kwa magazeti na kwenye video, kwani anakoishi ni Marekani. Maskini wa Mungu, Marekani sijawahi kufika, zaidi napajulia kwenye jiografia ya darasa la 7. Maskini wa Mungu. Yote kwa yote, swali, kama Jeni ni huyo, inakuwaje awe ndiye kashikilia familia yangu? Na je, kama Jeni ni huyo, ameishika kwa sababu gani? Yote kwa yote, jibu nalipata kwamba kama kweli Jeni ni huyo, na sababu kubwa na za msingi za kuiwahi familia yangu kuitetea kabla haijadhurika. Nami nitaweza.
Na Katrina, sijui kwanza. Huku naelekea wapi? Eh?
Naomba huku unapoenda huku usiende. Nimekutana na watu hao watatu. Yaani hao watu watatu hao. Mmoja huyo ana sura ngumu. Mmoja ana sura ngumu. Yaani mpaka nilipomuona hivi nimesisimka. Alafu inavyoonekana wamekuja kumuulizia Tina na Mama Tina. Wana mpaka picha yao kabisa. Kwa hiyo naomba usiende. Inavyoonekana kabisa hivi kuangalia hivi. Inavyoonekana ni sio watu wazuri kabisa yani. Kwa dadangu, please, naomba usiende.
We, kaa kwa kutulia. Wewe umejuaje kama wale watu wabaya? Kama wametoka mjini, itakuwa ni ndugu zake wamekuja kumtafuta. Wewe kinachokuma kitu gani? Au majambazi majambazi, sikia nikwambie, fata mambo yako. Tena koma. Hivi unajua na kumind bado, tena koma. Yaani niangalie hivi hivi, mengine hayakuhusu.
Dada nisikize nikwambie. Please nakuomba usiende huko. Naomba nisikilize. Mimi naye ni ndugu, nakuomba. Mimi ni ndugu yako, siwezi kukudanganya kitu chochote. Mimi ni ndugu yako wa damu kabisa. Nakwambia kwa usiende, ni sehemu pabaya.
We, nani anizuia hapa kijijini? Huu mji ni wa kwetu na nenda popote napojisikia. Alafu na chengine, Tina aliniambia kwao ni matajiri huko mjini na mjomba wake ana hela balaa. Sikia nikwambie wewe, tena koma. Koma koma na ukomae. Sijui unanielewa? Mimi popote naenda na siogopi mtu yoyote. Kwanza wewe ukiniona mimi ni wa kuogopa mtu? Hebu niangalie kwanza, wewe unajua mimi mwenyewe show zangu. Sikia nikwambie, niache, fuata mambo yangu.
Dada.
Na mdada samani, kuna watu tulikuwa tunawatafuta.
Ah, naweza nikakuonyeshea picha yake hapa.
Picha ya nini? Huyo unamtafuta mimi ni mama yangu na ninamjua mama yangu hivi mnene mnene alafu mweupe. Na mimi mwenyewe ndo Christina ambaye mlikuwa mna shida gani?
Unamfahamu kumbe? Na wewe ndo Christina?
Oa wanangu, mpo wapi? Oa sasa sikieni, fanyeni chapu ile demu mimi nishamtia kwenye mikono hapa. Nishamzimisha, yani nyinyi kufanya nyinyi waini. Si hapa kuna mjengo mwanangu, jana usiku ulikuwa tunachoma pale. Fanyeni chapu sasa. Baridi. Poa.
Wa wanangu kweli uchawi huu. Yule demu mimi nilimwacha hapa. Na nilimtight fresh tu yani. Na nilimtia kikombe akazima, wao alikuwa hafanyi chochote kile. Baada ya kukutana naye mimi ananikimbilia ananiomba msaada mwanangu. Ananiambia kuna watu wanamfukuza. Umeona? Mimi ndo nikamshika fresh nikamtight. Tena nimemtight na mtandio wake nikamwacha hapa. Ndio maana unaona huu mtandio. Nikamfunga nikamweka hapa kutoka nje ili nielekeze nyewe kurudi ndani mwanangu hayupo. Sasa unafanyaje?
Mshikaji wangu Laji anazingua sana. Kwa hiyo umemkamata afu anakuponyoka tu kile slice, si ndio? Unajua anazingua sana wewe. Sasa tutakaa huko bushi mpaka lini sisi? Au unafurahia sisi tunavyokaa huko eh? Sasa tumekuja kufanya kazi au tumekuja kuchambua mchele? Eh? Maana tuone mume wako wote unaofanya hapa. Wewe ndio tumekutoa kiongozi wetu, lakini wewe ndio unatuzingua sisi.
Unajua nilisogea kidogo tu mwanangu ili kuwataarifu nyinyi. Sasa nashangaa wa Johnson yule demu mwanga tena anapigwa za kiwizard mwanangu. Hata sijui bosi mnamweleza nini. Maana sio kawaida, hii sio kawaida kabisa. Mimi nimemwacha hapa, tunarudi ndani kwa
Sikia Raji. Acha wenge wewe. Kama mistake umefanya wewe mwenyewe. Alafu nikuulize swali. Kulikuwa na haja gani ya kutoka? Na umesema umemzimisha. Hiyo simu si ungepiga hapo hapo kipindi upo naye? Huo ni uzembe, tena uzembe wa hali ya juu.
Tena uzembe wa kishamba. Tulipata bahati mshindo kuitumia. Jiji kubwa hili. Sasa tutakaa mpaka lini? Kwa hiyo unataka tukae tutunge shanga kama Masai, si ndio? Unafurahi tunavyokula ming'oko na makande kila siku. Tunabidi tufanye kazi tuondoke. Tuna mambo mengi yatusubiri kule town. Huyu vipi mwanangu? Mbona kama jau huyu? Wewe ndio umekuchagua uwe kiongozi. Wewe unataka uwe mtu wa mfano hapa. Sasa unavyokosea wewe, sisi tutafanya nini sasa? Eh? Sisi tufanye nini? Usinitumbulie mimacho, nataka unijibu.
Sikilizeni. Kwa sasa inabidi tujue wapi tutampata. Na huu muda sio muda wa kulumbana huu. Inabidi kila mtu apite njia yake. Kikubwa tu si mzipo. Endapo mmoja wetu akifanikiwa kumuona, inabidi atoe taarifa mapema sana. Huu uzembe usijirudie tena. Nadhani bosi mnamfahamu vizuri. Laiti akijua huu uzembe tuliofanya huu, majibu nyiwe nyiwe mnayo. Hivyo basi, sehemu ya kukutana ni ile ile. Hakuna cha kujadili tena. Inabidi tukafanye kazi.
Inabidi iwe hivyo mwanangu. Maana da ishakuwa kimbembe tayari.
Yaani mama, unajua muda unazidi kwenda. Alafu kina Katrina mpaka sasa hivi bado hajarudi. Sijui atakuwa wapi.
Christina mwanangu, sisi tuwaache wenye mji wao wale. Tufanye tu vile kama wanavyotaka. Si unajua sisi ndio wenye shida mama.
Wewe umemfanya nini mwenzio? Kafanyaje kwani? Tina, hebu nenda kachukue maji. Fanya haraka. Katrina. Katrina. Juni, nini? Mmefanyana nini? Katrina. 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 Nyanyuka mama.
Mungu wangu, nimenusurika. Lakini mbona kumbukumbu zangu kila nikitafakari sikuwa hapa? Kitu gani kimetokea?
Junior, kwani kimetokea nini? Mbona mnatuchanganya jamani eh?
Junior, Katrina, kuna nini kinachoendelea? Au huyu mwenzio atakuwa amepigana na wenzie? Eh?
Katrina, mmepigana?
Shangazi, yaani ni bora hata angekuwa amepigana. Hivi shangazi, unajua Katrina ni mbishi sana na alifanya ni mjuaji katika kila jambo. Yaani mpaka hapa alipo, ashukuru Mungu. Nisingefika kwa wakati, sijui hata wangemfanya nini.
Wewe, kingetokea nini? Kivipi? Katrina, umefanya nini mwanangu?
Nikutana na vijana hao watatu.
Mbona sasa nimepata pesa, lakini zinanitesa, zinanitwanga na kunipepeta. Hizi pesa zinanitesa. Sisters Blood. Hii ni damu ya dada, damu ya dada. Sisters Blood. Hii ni damu ya dada, imezua kizaza. Sisters Blood. Hii ni damu ya dada, damu ya dada. Sisters Blood. Damu ya dada imezua kizaza. Niliwahi kuwa mtu, sasa ni kivuli.
Mungu wangu. Sasa watakuwa wakina nani hao? Na wana malengo gani haswa?
Ina maana duniani ndo wawili wawili. Mbona huyu mwenye begi kama vile nimeshawahi kumuona sehemu? Halo ndugu zangu. Samahani. Samahani ndugu zangu, nyinyi ni wenyeji katika jiji la Mbeya?
Wewe sema shida yako. Na sio umekuja hapa kutuuliza maswali maswali kama tupo NIDA. Au umekuja kutushangaa, si ndio? Kama umekuja hapa kwa ajili ya kutushangaa, nenda kashangae feri, shilingi inazama meli inaelea.
Okay, sawa. Kuna dada yangu nimeelekezwa anaishi kwenye mji huu hapa. Sasa cha ajabu kila ninavyokwenda najikuta napotea tu, yani nazunguka tu kwenye mji huu bila kupata mafanikio. Sasa ndio maana nikawauliza nyinyi.
Bro, acha undezwe wewe. Unamtafutaje mtu kama kuku? Yaani hauna kiashiria chochote kile ambacho kinaweza kukusaidia wewe. Hao wanataka tu kupigwa makofi mchana kweupe kutuonekana watoto wengine hatuna adabu, si ndio?
Ngoja nione akili yao. Okay. Nina picha yake hapa. Nafikiri inaweza ikawa msaada katika hilo.
Hapo kidogo umeongea.
Mbona sasa nimepata pesa, lakini zinanitesa, zinanitwanga na kunipepeta. Hizi pesa zinanitesa. Sisters Blood. Hii ni damu ya dada,